Haya, asante sana Mheshimiwa Jim Orengo, viongozi wote ambao wako hapa, Mheshimiwa Nick Salat, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Raila, governors wote ambao wako hapa na wanasiasa wote na Wakenya ambao hawataki serikali ya Jubilee. Mimi nasimama hapa na nataka munisikize vizuri, munisikize kabisa. Nitasema kidogo kwa Kiingereza alafu niongee kwa Kiswahili. Kuna mtu mmoja ambaye aliandika zamani sana, anaitwa Shakespeare. Shakespeare kwa kitabu chake kimoja cha Macbeth alisema neno kwamba let this not be a tale told by an idiot, full of sound and fury, signifying nothing. Let this not be a tale told by an idiot, full of sound and fury, signifying nothing. Mimi nasema tukisimama hapa, nataka umoja ambao tunathibitisha hapa, walai, usio mchezo, usio hadithi ya alfulela na ulela ambayo haitupeleki pahali popote. Kwa hivyo mimi nasimama hapa nikisema umoja ndio nguvu. Na mimi nataka niwaambie, kwa sababu nimetembea hiyo barabara. Hiyo barabara ni nyembamba na ni ndefu, lakini tukishikana barabara itakuwa fupi na Wakenya tutakuwa kitu kimoja, na tutapata serikali ambayo Wakenya wanastahili, sio serikali ambayo wamebandikiwa. Kwa hivyo mimi nawasihi leo, mimi ni Musalia Mudavadi, tuko na ndugu zetu hapa, tunataka tupanue upinzani. Mimi nawaomba ndugu zetu, mimi nawaomba ndugu zetu, wakati umewadia, tuweke mkakati na tuweke mpango kuhakikisha kwamba upanuzi sasa umefanyika. Tuwe na roho safi kwa huo msimamo, tuache fitina vidogo vidogo, tujenge taifa letu na tujenge upinzani. Hawa jamaa wanamwambia tuko pamoja. Hata nilisikia Bwana Muthama akisema tuko pamoja. Mimi nataka niwaambie, chunga sana. Mtu akikwambia tuko pamoja, muulize tuko pamoja kwa kitu gani? Tuko pamoja kwa kuiba pesa za NYS? Tuko pamoja kwa kukula nyama na wengine wanameza mate? Tuko pamoja kwa kuiba dawa za hospitali? Hapana, lazima uulize tuko pamoja kwa kitu gani?
Mimi naambia hawa jamaa wawache mchezo, wanaswe. Nasa hawa. Nasa hawa. Nasa hawa. Nasa hawa. Nasa hawa. Na wakati wataanza kuandikisha kura, mimi nakuomba wewe kijana, wewe dada, wewe mzee, rafiki yangu pahali ulipo, wamama, wewe nasa kura. Nasa nini? Nasa nini? Ukienda kule Jubilee nase mchanga. Tunaelewana? Tukisha nasa kura, Jubilee itanasa nini? Hewa. Kwa hivyo mimi nawaomba, let this be a serious issue. Na mimi natetea, nimekuwa nikitetea National Super Alliance. Sio kwa sababu siheshimu miungano mingine ambayo imekuweko. Mimi nimekuwa nikitetea hapo kwa sababu macho yangu yamefunguliwa. Na mimi natetea hapo kwa sababu nataka yule yuko kwa Wiper, yule yuko kwa KANU, yule yuko kwa ODM, yule yuko kwa Ford Kenya, yule yuko na wote wako hapa. Wote wako hapa. Labda hawataongea, lakini mimi naona ni vizuri kwa sababu hatutaki tupoteze hata kura moja. We should not lose. Every vote counts. Nobody is too small. All of us together we shall be big. Kwa hivyo, kwa heshima yenu sitawaita hapa, lakini kuna party leaders wengine ambao wako hapa. Hata mkipunga mkono, it will be a sign that we want to work together. Sasa ni wakati wa unity, wakati wa umoja, wakati wa umoja. Mabepari ambao wako Kenya, tuwanase, tuwanase. National Super Alliance. Tujenge, tushikane vile tulikuwa hapa, tupanue hiyo upinzani, na ushindi ni saa 1, saa 2 asubuhi, na Jubilee watakuwa wako nyumbani. Nilipoanza nilisema kwa kimombo, let our unity not be a tale told by an idiot, full of sound and fury, signifying nothing. Kwa hivyo nawauliza, should our presence here signify nothing? It must signify something. It must signify change for the people of Kenya. It must signify unity for the people of Kenya. It must signify the end to corruption. It must signify the solidarity and entrenchment of devolution. It must signify the opportunity to create jobs for the young men and women of this country. It must signify the pride of a mother and a father who puts food on the table for their children because they have earned their salary and they have not stolen from NYS. Kwa hivyo mimi nawaomba NASA, pray for us. Pray for us to solidify, to be one, to be united, and we shall win. God bless you all, and I'm sure we are together.